Good people, welcome to my YouTube channel. Ni God Manze episode 6. Tumesonga tukaenda, sasa tumefika, tuko 121 subscribers. Kindly consider subscribing to my channel. So topic yangu leo ni random, nothing specific, but ni majorly about the parents. So wazazi wengi, we like your concern about your kids, but then at times inafika inakuwa, sijui nitaita, I'll use the word petty. Kuna wazazi wako very petty, they call it care, most of them. Unapata you tell a parent concerning the child, yeye anashinda akikwambia, "Oh, usiguze mtoto wangu, usifanye hivi." Now the easiest method we found ni ukisema mtoto wako asiguzwe, tunamwacha, na actually hataguzwa, and it is very right for you to say that, na ni vizuri sana, and you don't. So sometimes God anatujali sana, ndio maana tumeita hii episode ni God Manze. Unakuja unaambia mtoto wako, the words you tell your kids are the words they apply and they put in their mind. Unamwambia ati asipofanya kazi mwalimu akimguza akuja akwambie. So mtu anakuja na mentality shule ya nikiguzwa nitaambia mamangu. So what your child does, anakuja shule anaketi, afanyi kazi kwa sababu anajua nikiguzwa mamangu atakuja. Naye Mungu ni nani? Huyo mtoto wako afanyi kazi, we go tell the head teacher. Sasa ukidhani mwalimu atamguza afutwe or something happens, wewe ndio unaitwa shule. Naambiwa kuja shule kuna emergency. Unakuja mbio, ukikuja mbio unaambiwa ni mtoto wako afanye kazi. What you're supposed to do, ati umwambie afanye. Imagine umeacha biashara yako, umeacha time yako, anything. Mtoto wako akikosea unaambiwa kuja shule, ukienda kuuliza unaambiwa ni makosa alifanya. Imagine unakuja tu ati juu alichukua penseli mwingine akarusha chini. Just because you want your child to be left alone. Wewe ndio unahangaika, utahangaika kila siku tutakuwa tunakupigia. You think there is an emergency, kumbe ni mtoto wako amefanya vitu za kwake. Kindly care about the teachers as much as you want them to care for your kids. Their mental health pia ni ya maana sana. Unataka tu mtoto wako yeye ashughulikiwe, but you don't care what the teacher thinks, what the teacher is doing. Wewe ni kuambia tu kupasha mtoto. But growing up I've never seen my mother talking ill about teachers. Lakini saa hii unaongea mbaya mali mtoto wako hako akikuja shule you expect ashike chenye anafunzwa. Hawezi shika because of what you rant at home. Anakuja anakuambia kitu, wewe unaongea mbaya kuhusu mwalimu. Huyo mtoto wako anafika home hasikizi na haitaingia because of what you feed their minds. Kindly wazazi, as much as we talk, as much as we love our kids, we need them not to be touched. Watch out what you tell your kid. Anyway, sikuwa na mengi ya kusema kwa leo. Thank you so much for always supporting me. Admin the teacher is my name. I'm out.